Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Watu wengi sana walitaka kujua nini Niffer amekiongea baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza kuwa inabidi jeshi la polisi liweze kumkamata Niffer kwa ajili ya mahojiano zaidi kutokana na kile ambacho alikifanya cha kukusanya michango ya lambilambi kinyume na utaratibu, yaani hakuwa na kibali cha kuchangisha michango hiyo ya lambilambi. Ndio maana waziri mkuu akatangaza jeshi la polisi liweze kumsaka na kuweza kukutana naye kwa ajili ya mahojiano. Lakini Niffer siku ya jana kupitia kurasa wake wa Instagram akaamua kuliweka wazi ili watu waweze kujua kuwa au ameshafika kituo cha polisi au hajaenda. So alitumia nafasi hiyo katika ukurasa wake wa Instagram kuwatoa hofu mashabiki zake kwa kuwaambia kuwa tayari ameshafika katika kituo cha polisi. Na ifahamike kwamba Niffer hakuwa hapa jijini Dar es Salaam, alikuwa yupo zake mkoani huko, alikuwa katika mkoa wa Dodoma, ndipo alipokuwa anakusanya michango hiyo. Watu wengi sana wakawa na doubt, kwa nini upo mkoani na unakusanya hela za michango? Tulijua pengine uko Dodoma, tukajua pengine upo hapa Dar es Salaam, lakini kumbe uko Dodoma na unaendelea kukusanya hela zako za michango. So watu wengi wakawa na doubt kuwa huenda alikuwa anataka afanye janja janja, ndio maana serikali ikashtuka mapema ikatuma jeshi la polisi liweze kumsaka. So nataka nikusomee kile ambacho Niffer aliweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuripoti katika kituo cha polisi. Nimeitika wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo kikuu cha polisi Dodoma. Hii yote ni miamala niliyotoa kwa mioyo yenu mizuri kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia yeyote mwenye uhitaji kati ya yenu. Kiwango nilichowatajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda nilioposti jana mpaka leo wakati nakuja kituoni baada ya kufuta posti zote. Miamala yote ya kampuni ya Tigo na Voda. So hiyo hapo ni barua ya wazi kabisa ambayo Niffer ameandika kupitia kurasa wake wa Instagram kuwa ameenda na statement ya miamala yote ambayo alifanya katika mitandao miwili ya Tigo na Voda. So ameenda huko kwenye kituo cha polisi na ameonyesha miamala, statement za miamala yote ili waweze kufanya uchunguzi, na simu zake pia zimeweza kuchukuliwa kwa maelezo zaidi kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa jeshi la polisi. Simu zote za Niffer zimechukuliwa. Uchunguzi utakapokamilika ndipo ataweza kurejeshewa simu zake. Na mimi hii ni KOA TV, tafadhali subscribe. Ciao.